Dozen Selection.
Get to know your Dozen Selection. Kama kawaida yetu sisi tunakupa updates ya kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment industry. By the way, leo nina taarifa kumuhusu JUICE WURLD, unafahamu ni marehemu. Sasa kuna taarifa bana zinaenea mtandaoni kumuhusu aliyekuwa mpenzi wake, ni mwanadada anafahamika kama ALLY LOTTI ambaye alikuwa ni mpenzi wa rapper JUICE WURLD. Ameingia kwenye headlines za burudani duniani mara baada ya video zake zikimuonesha akisema kwamba anaficha kitu kilichotokea siku moja kabla ya kifo cha JUICE WURLD. Na katika video hizo bana, bidada amefunguka mengi sana. Sasa nikusanue tu kwamba ALLY LOTTI amesema kuwa record label ya ambayo ilikuwa anafanya kazi na JUICE WURLD enzi za uhai wake inayofahamika kama Interscope Records ndio inahusika na kila kitu, na amesema kuwa record label hiyo pia ilijaribu kumuua hata yeye mwenyewe. Sasa ALLY LOTTI hajasema kitu chochote na hajasema pia ni kitu gani kilitokea siku hiyo moja kabla ya mpenzi wake huyo hajafariki dunia, ila amesema kuwa anaujua ukweli ila anaficha ukweli huo. Asa rapper JUICE WURLD alifariki tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2019 huko Chicago, Illinois nchini Marekani, na kwa mujibu wa taarifa kutoka Marekani zinasema kuwa rapper huyo alifariki baada ya kuzidisha matumizi ya dawa, na matumizi yenyewe ni dawa za kutuliza maumivu aina ya codeine. Umeona bana? Hii hapa ni Dozen Selection, Get to Know ndo time yake. Hii hapa mimi naitwa Daboy, unaweza kanicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Shout out to you.